Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu maoni ya wenyeji wa Taita Taveta kuhusu ardhi na shida zingine zinazowakabili. Karibu tuandamane hadi tamati. Wenyeji wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta wamejikuta kwenye mgawanyiko wa maoni kufuatia uamuzi wa mahakama uliotangazwa hivi karibuni.
Kwa ufupi, katika kaunti yetu ya Taita Taveta tuko na shida sana ya ardhi, kwa sababu wale wenye wanahusika na hiyo maswala ya ardhi hawako serious na hayo maswala. Wananchi wanapitia shida nyingi, hawasikizwi kwa maoni yao yale ambao wanatoa kuhusiana na mpango ya ardhi. Sisi tumekuwa maskwata miaka mingi sana, na watu wanakuja, tunaona ma eviction letters zikikuja kwa kaunti yetu, but hatujawahi jua mpangilio ambao hawa viongozi wetu wako nao ni gani, kwa sababu tunapitia shida. Right now tuko na ma evictions kama tatu ama nne ndani ya hii kaunti, lakini viongozi wetu hawajawahi jitokeza wakakuja clear watuambie what is happening in Lands Department in Taita Taveta County.
So kwanza mimi naitwa Mr. Fidel na represent CBO ya huku Taita Taveta County. Specifically jurisdiction yetu ni hapa hivi Voi constituency, inaitwa Lions of Tsavo. So kumekuwa Taita Taveta imekuwa na land issues for a very long time. So the issue about Sikujua ilikuwa politicized. The same thing na yenye ilitokea tu Msambweni. Watu badala waketi chini na the individual who legally owns that land, wao wanakuwa politicized by politicians, inaingizwa siasa hapo ndani. At the end of the day they don't come into an arbitration, an agreement outside court na hawa individuals. Finally, after years and years za kupeleka hii kesi kotini, mkijaribu kupinga mtu ambaye legally anaown hiyo land, mna end up na kuwa evicted. It's the same thing yenye may happen to our people wa pale Msambweni. The land was owned previously by Marsh. Badala ya the leaders in our county waje wa create a conducive environment between this private investor na the people, waweze kukubaliana, unaona, wasaidie wananchi kuweza kuwa kwa hii land ama kuwasaidia kujua vile ambavyo wataweza lipa pole pole, kama the hiyo ndio agreement. It is being politicized. So mi naweza sema kama kweli there is an issue of kubomolewa ndani ya Sikujua, kwa sababu mimi ni mkazi wa Birikani ndani ya Voi, tuko na the same issue pale hivyo Birikani. Kuna mtu ana hold a single title pale na kuna watu wako pale hivyo ndani already. So arbitration is the way to go.
Mahakama imeamua kuwa ardhi yenye utata katika eneo hilo inamilikiwa kihalali na Kanisa Katoliki. Uamuzi huo umeibua hisia kali za furaha kwa baadhi, lakini pia za majonzi na sintofahamu kwa wengine.
Mwananchi naye ameingia pale bila idhini na hana kibali. Kama angekuwa na kibali angeweza kufukuzwa pale. Kwa hivyo sasa mimi ningesema kama ako na kibali zake, serikali musikize, na kama hana, kanisa ndio iko na kibali, kanisa ipewe haki yao. Yule ako na kibali apewe haki yake. Maanake pia mwananchi pia amekuwa mtu wa kunyakua bila utaratibu. Aende, kama kungekuwa na utaratibu, tungekuwa sisi zote tumejipanga vizuri. Shida ni kwamba unaenda kwa kiongozi, kama mfano ameingia kwa kiti, unaenda kumwambia wacha ninyakua hapa, anakuambia yeye nyakua. Ukisha nyakua wewe umeangalia umeona ni kwako. Sasa ukiambiwa hapa si kwako, unaanza kusita sita. Ukiitisha kibali uonyeshi. Unaona? Ningependa kila mtu atoe kibali zake. Kama ni mwananchi atoe kibali zake, atatoe na serikali. Na kama ni kanisa itoe kibali zake, endelee kuhudumia wananchi pia. Maana hiyo kanisa ni public.
Baadhi ya wakazi wameunga mkono uamuzi huo Wakisema kuwa ikiwa kanisa lina hati miliki halali, basi lina kila haki ya kudai ardhi hiyo.
Sasa mimi kwa majina ni Tony na ni mkaaji wa Kaloleni, na maoni yangu kuhusu hao watu wenye walivurushwa kwa ploti ya kanisa, hiyo haina makosa. Kama kanisa imenunua ploti na watu walikuwa wanaishi pale, hiyo ni haki yao, hiyo hakuna shida yote. Wao waende watafute wanunue ploti mahali pengine wakae. Kitu cha mtu huwezi kukimiliki. Mbona Msambweni walifanywa hivyo?
Ile muda walipatiwa ya wiki 2.
Na muda walikuja wakapatiwa muda, wakapatiwa notice. Sasa hiyo muda wote walikuwa wanafanya nini? Mambo mengine watu wengine wanajitakia wao wenyewe.
Lakini kwa wengine uamuzi huu umewalemea. Wakazi kadhaa wanasema waliuziwa ardhi hiyo na wazee waliodai kuwa wamiliki halali bila kufahamu kuwa ilikuwa ya kanisa.
Viongozi ndio wanatakana wenyewe waelimishe wenyewe wananchi sasa, kwa sababu sasa kiongozi kama hata waelimisha wananchi, ambapo hao wote walikuwa wanauza hizo mashamba, obviously labda walikuwa wamepitia kwa chifu, sub chifu, walikuwa wanakaa hizo vikao, na ambapo hiyo kitu mtu hawezi kuuza shamba bila kuhusisha mzee wa mtaa, chifu na sub chifu, ambapo hiyo vitu vyote vilikuwa vinaenda ni maktaba, ambapo sasa hii imefika sasa koti inapatia watu wiki moja, wiki mbili, ambapo sasa hiyo kulingana hivyo ni kudhalilisha sasa watu. Hao watu unajua sasa ni kama ni hawana haki sasa, ambapo wanashindwa wataenda vipi na watoto wao watahangaika. Wengine sasa unajua watoto ni kwa masomo ni watarudi chini kwa masomo, unaona.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wakazi wanasema kuwa muda wa majadiliano ulikuwa upo. Wakazi wengi wameishi katika ardhi hiyo kwa miaka mingi. Wanaeleza kuwa notisi ya wiki 2 waliopewa kuondoka ni fupi mno, hasa kwa familia zenye watoto na wazee.
Ni shida sana hasa kwa vizazi vyetu ambavyo vinakuja, ambavyo ni watoto wetu na wajukuu wetu, kwa sababu kama ma infections zitakuwa zinaendelea namna hiyo, wataenda kuishi wapi? Maisha yao yatakuwa namna gani? We are going to be slaves in our own land, which is very wrong.
Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwenye utekelezaji wa notisi hiyo. Wakazi wa Sikujua wanasalia kwenye hali ya wasiwasi, huku wakitarajia haki, huruma na njia ya maelewano ifuatwe ili kuzuia mzozo mkubwa zaidi. Je, maoni yako ni yepi kuhusu sakata hii nzima ya ardhi miongoni mwa wenyeji wa Sikujua, kanisa, serikali na viongozi wa kisiasa? Tuandikie maoni yako, kisha usisahau kusubscribe kwa habari zaidi kama hizi. Utoe maoni yako na unadhani nini kifanyike ili kuleta suluhu la haki? Nami mtazamaji, sina la ziada, sitaongeza wala kupunguza walivyosema wenyeji. Kwa heri na kupigia saruti, na Mungu akubariki.